Karibu sana, tuko hapa. Mtazamaji, leo ni siku nyingine, nafasi nyingine, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Kama ambavyo unajua, kila mtumishi ana ushuhuda. Kila sehemu ya watu ambao unaona wako duniani kwa sasa, miongoni mwao kuna wapo ambao watakuja kwa watumishi wa Mungu, na kila mtumishi kuna maisha aina fulani ambayo wengi unakuta wameyapitia. Kwa hiyo Yesu kuna namna fulani ambayo waga anawatoa sehemu fulani. Kwa hiyo leo tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Alikuwa mtu wa dunia sana, kama ambavyo unajuaga, pombe nyingi, ujana, nini nini. Sasa hivi ni askofu. Kwa hiyo kifupi sana tutazungumza naye hapa. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amen. Za uzima.
Ni nzuri sana.
Hapa ni wapi hapa?
Hapa ni Kakola, wilaya yetu ya Kahama, lakini kitongoji cha Kabale,
Okay. Kitongoji cha Kabale.
katika kanisa la Askofu Matthew, Askofu Matthew ambaye ndo mimi mwangalizi katika jimbo la Shinyanga.
Okay.
Karibu sana mtu wa Mungu katika dhehebu la Seki.
Mtumishi, nashukuru sana na kanisa la Seki.
Askofu wetu mkuu ni Dr. Daniel Kulola.
Daniel Kulola, mtoto wa mwasisi wa Injili
Ndiyo Tanzania, ndiyo mzee wa imani.
Tanzania, Moses Kulola, mzee wa imani. Sawa.
Karibu sana mtu wa Mungu.
Nashukuru sana, nimefurahi kufika hapa na katika huduma hii pamoja na kanisa hili.
Ndiyo
Sasa hivi ni askofu. Kuna madaraja mengi ambayo umeyapitia ya utumishi mpaka umefikia hapo.
askofu wa jimbo, ndiyo, ndiyo,
Hayo ni maisha ya utumishi, lakini kabla ya utumishi ulikuwa na maisha fulani duniani, ujana nini leo, umeelewa eh?
ndiyo.
Hem, turudi nyuma kidogo, kabla ya kukutana na Mungu ulikuwa na maisha gani? Na wewe ni mzaliwa wapi, mwenyeji wa wapi?
Asante sana. Mimi kama nilivyotangulia kusema, ninaitwa Askofu Matthew Peter Budeba, ni Msukuma aliyeokoka pia.
Okay.
Nina mke na nina watoto. Namshukuru Mungu, kabla sijampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, kuna mapito nilipita ya huko upaganini, lakini nikaona angalau niwashirikishe na wenzangu pia wanaweza wakatoka kwa Yesu, wakatoka kwa shetani wakaja kwa Yesu.
Okay. Ndio. Amen, amen.
Mimi kabla sijaoa na baada ya kumaliza shule ya msingi, lakini pia nikamaliza na form 4, kuna maisha fulani nilipitia upaganini.
Ndio.
Unajua mazingira yetu ya huku ni mazingira ya uchimbaji mdogo mdogo madini.
Madini.
Kwa hiyo tulijihusisha na mambo ya uchimbaji Kakola, sehemu moja inaitwa Yenze.
Kakola.
Kutoka Kakola mbele mbele kidogo kule kuna kijiji kimoja jirani kinaitwa Yenze.
Aha.
Lakini kama Mungu alivyobariki, unajua wachimbaji wadogo wadogo huwa wanakuwaga na mipango yao mingi sana kabla hawajapata hiyo mali, kabla wanaita kuhila au kupata hiyo dhahabu.
Okay.
Na maisha ya kule huwa ni maisha ya kuchimba, unakuwa unakula vyakula vya unalala kwanza kwenye ile duara, hakuna kitu cha kujifunika.
Yeah.
Kama mvua ikinyesha unakuwa kwenye mazingira hayo hayo, kwa hiyo mvua inakunyeshea. Kwa hiyo maisha yale hakuna shuka kule, watu wanalala hivyo hivyo.
Amwendi na shuka.
Kuona kwa watu wanakuwa wamejaa chawa, maisha ya kuoga na wakati mwingine hamna hata maji.
Okay.
Lakini kwa sababu ni mazingira yale tulivumilia hivyo, Mungu akawa amesaidia kweli. Wakati wao sasa sijaokoka bado niko mpagani.
Yeah.
Nilikuwa nimepata kama 1,500,000.
Okay.
Baada ya kupata hizo zingine 500,000, nilikuwa nimenunua magodoro, nikanunua godoro moja, mengine nikafanya fanya mambo mengine na nguo, ikabaki kama 1,000,000.
Okay.
Lakini katika 1,000,000 hiyo nikawa nimepanga kwamba nitafanya biashara hiyo 1,000,000.
Milioni 1 hiyo. Ushaweka mipango.
Nimeshaweka mipango vizuri, lakini wanasema mipango si ya Asumani, unapanga vizuri. Lakini nikawa na rafiki yangu mmoja sitamsahau, saizi ni marehemu, anaitwa Masanja, Masanja Mpejiwa, na anafahamika sana.
Okay. Yeah.
Hata Mpejiwa alikuwa na guest wale ambao wamewahi kuchimba, alikuwa analaza watu, naona.
Yeah.
Sasa tumekuwa nayo huyo kijana, nakumbuka ilikuwa kama jioni muda kama huu, tumemaliza kuoga, pesa yangu nilikuwa nimeiweka vizuri, nimeificha kwamba mipango yangu yote kwamba nitafanya biashara, lakini nilikuwa sijapanga kwamba ni biashara hipi, kwa sababu ilikuwa kama siku tatu tu baada ya kuzipata hizo pesa.
Yeah. Ah, sawa.
Tumetoka naye sasa au tukwenda kutembea, mwenzangu alikuwa na kapesa kidogo, ila hakujua kama mimi nina nini, nina kitita ambacho nilikuwa nimekiweka, maana nilikuwa nimekiweka ndani ya nini, ndani ya bukta.
Okay. Ah, mwaka gani hiyo?
Hiyo pesa nilikuwa Ilikuwa ni 2009.
Ah, 2009.
Ya.
Sawa.
Tumeenda tumetembea, ndio tukawa tumeingia grocery moja inaitwa Silentini, tukaingia pale.
Mm. Yeah.
Mwenzangu akawa ameagizia kipindi kile walikuwa naita Safari, kwa sababu nimesha sielewi kama mpaka sasa hivi bia hizo bado zipo.
Mm. Zinaitwa
Inaitwa Safari.
Safari. Ah, hizo walevi bado wanazo mpaka leo.
Umeona?
Ehe.
Sasa mimi sikutaka kunywa kwa sababu nilikuwa najua kwamba nikinywa
Eh.
nitajikuta nimemaliza hiyo pesa.
Ni siku hiyo haukutaka kunywa, ila kipindi cha nyuma ulikuwa, yani siku zote ulikuwa unakunywa, ila siku hiyo hukutaka kunywa.
Sikutaka kunywa kabisa hiyo siku. Siku zote nilikuwa nakunywa nanunuliwa na watu kama kawaida, lakini sikutaka kunywa kwa sababu nilijua nikionja tu pombe hiyo pesa yangu niliyokuwa nayo yote nitaimaliza kwenye pombe.
Eh. Mm. Ah, sawa.
Kwa hiyo sikutaka kabisa kunywa.
Sawa. Mm.
Lakini kwa sababu tulipokuja kuingia mle, unajua unapoingia kwenye baa huwa kuna wale wanaoitwa wahudumu wa kwenye baa.
Mm. Yeah.
Kwanza vaa yao huwa ni ya kuita.
Mm.
Sasa wakati huo walikuwa wanaweka pombe zinawekwa chini, makreti yanawekwa chini.
Yeah.
Nakumbuka yule aliyekuwa anahudumia alikuwa amevaa nguo ya kubana, alafu kakukatia kama hapa hivi. Sasa kafupi ameenda kuinama hivi, ila niletee, nilikuwa nimeagiza soda Coca-Cola.
Kafupi. Mm.
Nilikuwa ni mpenzi sana wa Coca-Cola.
Mm.
Sitaki kunywa wakati huo.
Okay.
Na mimi sikumwambia mwenzangu kama nina pesa.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua tu kwamba hizi pesa zangu ambazo nimeziweka kibindoni kwamba hizi ni kwa ajili ya biashara.
Ehe.
Kwa hiyo yeye ndo alijitahidi tu kwamba ataninunulia. Kwa hiyo nikaagizia soda tu, sikutaka kabisa kunywa.
Eh. Mm.
Sasa kile kitendo cha kutoka yule binti kwenda kuinama kikanibadilisha mimi kutoka kwenye ile Coca-Cola, ikabidi nimwambie niletee Safari.
Mm. Mm.
Kwa kuinama tu hivi yale mapaja akawa amenibadilisha yani.
Ah, ulivyoyatazama.
Maana aliinama, kitendo cha kuinama hivi yani tayari nilikuwa akili karuka, kwa sababu kwanza ni siku nyingi sijawahi kukutana nini na mwanamke.
Mm. Mm.
Na wale ndugu wana mitego mingi sana wanaokaa kwenye baa.
Okay. Ah, wale wadada.
Wana mitego mingi sana.
Yeah.
Kwa ile mtego ukawa umeninasa.
Na hiyo ina maana alitega makusudi.
Alitega kwa makusudi, maana na Yesu alikuwa yuko kazini anatafuta hela.
Ah, anatafuta hela.
Na ndio maana walevi wengi sana hata kama na milioni lazima zitamuishia.
Ah, okay, sawa. Eh.
Wana njia nyingi sana na hao lazima huwa wanatajirika kupitia hela za kuwatega namna hiyo.
Ehe.
Ameleta kwani kwa nimemuita sister, naomba ubadilishe niletee Safari.
Ukaachana na Coca.
Nikaachana na Coca.
Coca ukaona haina umuhimu.
Kwa hiyo sikaona umuhimu zaidi. Kwa hiyo nikaona hiyo ndio itanipa stimulation ya kumsemesha na yule binti.
Eh. Ehe, ehe.
Ili safari kwa sababu inaitwa bia ni safari.
Eh.
Nikajua kuna safari nyingine itafanya nini?
Itaanza.
Itaanza.
Ila yako umesahau mfukoni, mipango imeshafutika tena.
Hapo nina hela yangu, ya mipango yangu iko pale pale. Na nikapanga kwamba huyu rafiki yangu lazima tuwe, kwa sababu ana pesa kidogo, asananinunulia, mimi sitagusa kabisa hiyo pesa yangu.
Eh. Mm. Eh, eh. Okay.
Sasa tumeendelea katika unywaji pale, leta bia, leta bia.
Mm. Mm.
Sasa bia, unajua unapokuwa umelewa, akili yote huwa inachanganyikiwa.
Eh. Okay.
Nikajikuta sasa nimechanganyikiwa, nikawa tayari sasa
Mm. Mm.
nimeshasahau na kwamba sijui nilianza anzaje, maana mtu mlevi yoyote akilewa akili huwa inachanganyikiwa, alafu anaanza kujiona kwamba na mipango yote inaisha.
Eh.
Kwa hiyo mipango yangu yote baada ya kulewa nikaona hakuna mipango tena kuiendeleza.
Eh. Eh.
Nikawa ninaona tu kwamba mpango ulioko hapa ni kunywa pombe, kuwanunulia watu na kwenda na huyo mwanamke.
Ehe.
Mwanamke huyo na yeye kweli ukawa tumemnunulia na mbuzi, nyama ya mbuzi pale, tukawa tunakula wote.
Eh. Eh.
Na wale ndugu wanakula kidogo sana.
Nani?
Hao mabinti wa kwenye baa wanakula kidogo sana.
Eh.
Ukimnunulia chipsi huwa anatumia kidogo tu, ingine nabaki, anajifanya kama hali yani.
Nyingine inabaki.
Lakini unajikuta wachimbaji ndaba mwaka anachimba, anakula ugali tu la kwenye kambi lile, ambao dagaa zenyewe za chukuchuku, yani hazina viungo wala nini, na analala chini na ameshasahau na mipango yake yote.
Ehe. Mm. Kubwa. Eh.
Kwa hiyo ndio maana sasa tukawa tumeendelea hivyo, tumeenda kufikisha kama bia kama tano hivi, hakika imechanganyikiwa.
Ehe, ehe. Eh. Mhm.
Nilijikuta nimeanza kuwanunulia watu kwa zile pesa ambazo ndo nimeweka mipango kwenye hiyo milioni 1.
Ya mtaji. Okay.
Kwa hiyo watu walijaa, sikujua watu walitoka wapi.
Mm. Ehe.
Nilikuwa nasema kwani kuna nini? Mpe pombe huyo, mpe na huyo, nina hela za kutosha, duara litatoa.
Eh. Eh. Eh, eh.
Nikawa nanunulia watu tu sasa pale, nanunulia watu sasa, na wanawake wamenizunguka pale sasa, tunacheza disco hapa, tunacheza, watu wanakula kama ni mwenye nyama anaagizia pale.
Eh. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuta sasa wakati huo inafika kwenye saa kesho yake nakuja kuamka, watu nilikuwa, kwa sababu wale wana tabia moja, akiichukua bia moja unaweza ukainunua hata kwa laki, bia moja au bia mbili, kwa sababu wale wana tabia moja, wakikuona umelewa, akiona umekunywa kidogo, ukanywa kidogo, umefika katikati,
Eh. Eh. Kivipi? Eh. Mm.
anakuuliza bado hujanilipa kaka hela yangu. Lakini wakati huo huo umekwisha kufanya nini?
Eh, eh. Mm.
Umemlipa. Kwa hiyo kwa sababu umelewa, hautakuwa na kumbukumbu la kwamba tayari umeshamlipa.
Ah. Mm. Ah, sawa.
Na ukiona umekomaa sana ukamwambia siwezi kukusingizia kaka, haujanilipa.
Eh.
Kwa hiyo unaweza kukuta yani bia moja unailipia hata 50,000 bia moja.
Eh. Bia moja. Mm. Mm.
Kwa hiyo maisha hayo tukawa tunakunywa hiyo siku, tumekunywa mpaka kwenye saa 9 tukalewa.
Mm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo tukawa tumeondoka sasa.
Mm.
Unaona, tumeondoka tumeenda kulala guest, na kuja kuamka ile asubuhi, ninaamka sijui hela zimeisha zote.
Mm. Mm.
Naamka asubuhi na shilingi 500 mfukoni kutoka kwenye milioni 1 na 500 mfukoni, ambapo hiyo wakati naamka nimelewa bado pombe zimo mule.
Jelo. Mm. Eh. Mm.
Hata wale ndio kwa wanunulia wale wanaoitwa washikaji, sijui washikaji zangu, wanaitwa washikaji zangu, sijui walikuwa naitwa hivyo wakati bado hatujaokoka.
Eh. Eh. Eh, eh. Eh.
Kwa hiyo kila ninayekutana naye naambia, yaani jana ulikuwa bana umeninunulia pia nimekunywa, na wenyewe wamelewa hasa. Lakini sasa kushangaza hawa niliokuwa nawanunulia, unajua kwa shetani bwana huwa kunakuwa kama kuna huruma fulani, lakini kumbe hakuna huruma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Baada ya kubakiza na hiyo shilingi 500 hainitoshi hata kwenye nanilii, kwenye supu.
Eh.
Kwa hiyo nina hamu na kiu na njaa ya supu, angalau nipate tu hata 5,000.
Ehe, ehe.
Hawa niliowanunulia nikimfuata hata mmoja nakwambia mimi hela sina bwana, ila jana umeninunulia sana.
Eh, eh. Eh, eh.
Nikasema kumbe kwa shetani hakuna chochote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona ni vema na haki niwashirikishe Watanzania wenzangu hata na wengine wanaokunywa pombe.
Mm. Mm. Eh.
Maisha ya pombe ni mabaya sana.
Mm.
Kwanza maisha ya pombe yanaleta umaskini, kwa sababu unapokuwa unanunua pombe hapo unaenda kukojoa, unakojoa mabati, unakojoa misumari, unakojoa kila kitu pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umaskini ndio maana Tanzania unakuwa ni mwingi sana, hasa kwa vijana.
Simenti. Eh.
Vijana mpaka sasa hivi shetani ameamua kuleta pombe hizi wanaita jiko nyagi, kuna toto paki. Pombe zenyewe mtu anapoziweka tu mdomoni mpaka mdomo anafanya hivi, maana yake ni kali, zinakumaanisha kwamba zinaweza kuua mapafu.
Eh. Kali. Eh.
Kama mdomo tu wenyewe unakataa pombe hiyo, lakini inalazimisha.
Eh.
Na shetani alivyo mjinga, amejua kwamba sasa atawawezaje watu.
Eh. Mm. Mm.
Ameamua kwamba alete pombe kulingana na uwezo wa mtu.
Yeah.
Wale wasomi wana mapombe yale makali makali, wanakuwa wanakunywa kwenye mabaa yale ya level ya juu, alafu wakiwa wanakunywa na mavocabulary, wanakunywa huko wanamwaga na Makiingereza mavocabulary.
Mm. Eh. Eh, eh.
Lakini wanapokunywa hivyo wanacheza na tule tumalaya huto na wenyewe tusomi tusomi, lakini wanaenda kulala, wanalala huko.
Eh. Eh. Eh.
Lakini pia ziko na pombe hizi kama ninavyosema, Safari juu Kesto ni pombe za kawaida 2500 au 3000, na wenyewe wanacheza kwenye mabaa huko, wanaenda wanalala.
Mm. Mm. Eh.
Lakini kule kuna pombe hizi chang'aa, unaona zinavyochanganya chini pale, wanachanganya chini mtama juu wanachanganyaga pale, alafu nakuta mavi ya bata yako pale.
Mm.
Ndio maana nakuta watu warefu wale wanaokunywa hizo pombe chang'aa sijui na nini, zile mnazi sijui nini mbege, unakuta wana vitambi ka kutoka tu hapa ti kamejaa mavi ya bata na nini.
Eh.
Kwa hiyo wanakuwa na tukitambi kidogo tutatu hivi.
Vya ugonjwa.
Kwa hiyo vya ugonjwa yani, hayo ni mavi ya bata, maana wanakanyaga kanyaga huko, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Sasa lakini watu wanavyocheza wanaenda na wanawake, lakini ukimwi unampata mtu kulingana na level yake ya pombe anayoitumia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo akicheza pombe, akinywa pombe yeye anaenda na mwanamke.
Mm.
Wote aliyeenda kwenye msomi na yeye aliyeenda kucheza kwenye mabaya ya gharama kubwa, ili wakienda kulala ukimwi unampata mtu kulingana na hali yake alionayo.
Mm.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu, na washauri vijana hata na wababa, hebu waachane na mambo ya ulevi.
Ndio, ndio. Mm. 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 Mm.
Baada ya kuokoka, maana nimefupisha tu kwa sababu nimepitia mambo mengi sana.
Mm.
Baada ya kuokoka ninamuona Bwana sana.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuokoka tukaachana na pombe vile, kwa sababu hata pombe haina hata kama umeoa, pombe inakufarakanisha mpaka na mke wako.
Mm. Yeah. Yeah, yeah.
Pombe imefanya watu hata Watanzania wengi waachane na wake zao.
Mm.
Watoto wengi wanahangaika sana kwa sababu ya hizo pombe.
Mtu anatoka labda kazini mpaka anapita kwenye baa anakunywa, anajikuta mpaka hata mtu msomi kabisa na degree na masters anakuta anakojolea patu hata hapo tu njiani, hata kujua kwamba amesoma.
Yeah.
Lakini sisi ukiokoka hata kama haujasoma, yani kwanza muonekano appearance yako inaonekana ni ya kisomi tu. Ndio maana kuta hata ka kijana ka kike ka kiume ambako kameokoka labda akajamaliza hata akajasoma kabisa, lakini unakuta kana akili kanachomekea vizuri, tai nini, unaona malengo mazuri, unaona kama bwana, ukiokoka unapewa degree tatu.
Yeah. Yeah.
Degree ya kwanza Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Ndio maana wote waliookoka wanapendeza sana, wanang'aa sana, kwa sababu wanakuwa na degree tatu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi baada ya kumpokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu, akanibadilisha kabisa.
Mhm.
Mpaka saizi namshukuru Mungu niko hapa. Mungu kunitoa kwenye upagani, maisha ambayo ndo nilikuwa napitia, mpaka Mungu akaja akaniita sasa kuwa mchungaji.
Sawa.
Nimeende, ndio karibu.
Kuna watu wengi inawezekana wanaokutazama hapo, kuna mtu labda pengine yupo anatumia hivyo vitu, lakini pombe imekuwa kama uraibu, yani imekuwa na addiction kwenye mwili, kwenye damu yake, yani anatamani kuacha lakini anaona anashindwa. Huyo anatakiwa afanyaje?
Huyo kwa ushauri wangu mimi ninashauri tu kama askofu kwamba kuna watumishi wa Mungu kila kona, kuna watumishi wa Mungu na huwa wanafanya maombezi, kwa sababu pombe na sigara ni pepo inaomvaa mtu, kwa hiyo hawezi kuacha kwa akili yake. Na ndio maana unaonaje wavutaji hata wa sigara wote huwa wanapeana, yani huwa wanyimi. Kuna pepo ambayo linakuja linakaa kwenye nanili, linaleta kiu, yani kiu, anakuwa anajisikia tu automatically, yani kiu hiyo ya pombe.
Yeah.
Na hasa anapokuwa anapata pesa, anapopata pesa utajikuta, ndio maana walio wengi hata hapo mgodini kwetu hapa Kakola kwetu Bulyanhulu hapa ambapo mgodi wetu ulifungwa na rais wetu Magufuli, baadaye ukafunguliwa.
Yeah.
Wengi sana wamefanya kazi mgodini na wanapata hela milioni 5, wengine wanapata milioni 3, lakini kwa sababu hawajampokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao wanashindwa. Hela zote zinaishia kwa wanawake. Kwa hiyo wamekuja kufikiwa idanda, hawana hata sehemu ya kujenga, hawajajenga hata nyumba. Kwa hiyo nakalia starehe tu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ushauri wangu ninaotaka kuwashauri kwamba wampokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao, watafute, wapo wachungaji kila kona. Lakini pia wanahitaji maombezi. Kama mtu akipatikana, tuko tayari kumwombea. Ndio maana tumejiweka kwenye mitandao ili kuwasaidia watu.
Amen, amen. Mtu anakupataje?
Atanipata kwa namba hii 075 no 078 77 20 686.
Rudia.
Ni 078 77 20 686.
Sawa. Umesema umekatisha kwa baadhi ya mambo fulani kwenye maisha ya kipindi kile ya nyuma.
Ndiyo, ndiyo,
Kwani kuna vitu vingine?
ndiyo. Viko vitu vingi sana. Nimeona tu leo nikomea hapa, tutakuja tuendelee na vitu vingi sana vile ambavyo nilipitia. Maana nakumbuka siku moja tumewahi kunywa pombe, nilikuwa nimemkimbiza mwanamke akiwa uchi na mimi nikiwa uchi, akaingia sehemu nyingine kwa mtu ambaye naye alikuwa amemaliza kuoga.
Yeah.
Huo mambo ya upagani hayo. Kwa hiyo ni mambo mengi ya kuelezea, ila kwa siku ya leo tunaweza tukakomea pale.
Okay. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Asante sana we, Mungu akubariki tena. Karibu tena na tena.
Amen. Amen, amen.